Mabango haya ya wagombea viti mbalimbali ndiyo yanayokukaribisha katika mji wa Machakos. Kampeni ya aina hiyo ni sehemu ya gharama wanazopata wagombeaji.
When you look at posters, people have made posters. There's a lot of, for you to put up a billboard, it's cost you almost like over 500, 600,000. You have to pull it down. You had already put the Baba symbol up there, the R, and so will you come down now, come with a brush or something? So it means it's something that before a leader does, he has to do a lot of consultative.
Hata hivyo, sio wote wanaweza kumudu gharama hiyo.
I'm urging my honorable members that they should not count on the cost that they are going to incur in regard to the posters, because which is more costly, finding yourself that you are not in the ballot box, or having some more cost of having the post. So it is true, members are going to incur cost in regard to if they are going to change their posters.
Hatua ya hivi majuzi ya kiongozi wa Maendeleo Chap Chap Dr. Alfred Mutua kuhama muungano wa Azimio na kujiunga na ule wa Kenya Kwanza umewacha baadhi ya wawaniaji wakijikuna vichwa kuhusu mabango yao.
It's something that is going really to put the candidates in a lot of, I'll not say frustrations, but rather they are going to get into a lot of confusion.
Lakini je, picha ya anayewania urais katika mabango ya wawaniaji tofauti ina uwezo wa kubadilisha mawazo ya mpiga kura?
Sababu ndio inaonyesha wewe uko pande gani. Kama wewe umeandika uko UDA na unatuambia ulihama UDA ukaenda kwa kina Raila. Sasa hapo unachanganya watu. Unachanganya watu. Kama umehama ama na posta yako. Nenda ung'oe, badilika.
The most important thing is if you are now doing your campaigns, the most important thing is closeness to the electorate who knows your face. And with that confidence, I don't think whether the electorate are going to mistake your appearance in the posters they are going to make.
Electin Odera, K24.